Bismillahi rahmani rahim. Ifuatayo ni tafsiri ya Kiswahili ya hotuba ya Ijumaa iliyotolewa na Hadhrat Amirul Mu'minin Khalifatul Masih wa tano ayadahu Allahu Ta'ala binasrihi al-Aziz, kiongozi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, mnamo tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2019.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaima. Qul ma indallahi khairun minal lahwi wa minat tijara wallahu khairur raziqin. इन आयात का तर्जुमा ये है कि ए मोमिनो,
Tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatavyo.
जुमा के दिन
Enyi mlioamini, inaponadiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, basi nendeni haraka kumkumbuka Allah
अल्लाह ताला के ज़िक्र के लिए जल्दी जल्दी जाए और ख़रीद और फ़रोख्त किया करो, और अगर तुम इल्म रखते हो
na acheni biashara. Hiyo ni bora kwenu ikiwa mnajua.
लिए
Na itakapokwisha sala, basi tawanyikeni katika ardhi na zitafuteni fadhili za Allah na mkumbukeni Allah kwa wingi ili mpate kufaulu.
जब नमाज ख़त्म हो जाए तो ज़मीन में फैल जाया अल्लाह का फ़ज़ल तलाश किया और अल्लाह की याद किया करो ताकि तुम कामयाब हो।
Na watu hawa wanapoiona biashara au mchezo wanavikimbilia na wanakuacha peke yako.
और जब ये लोग तिजारत या खेल की बात देखते हैं तो उसे अलग होकर की तरफ चले जाते हैं और तुझको अकेला छोड़ देते हैं।
Sema yaliyoko kwa Allah ni bora kuliko mchezo na biashara. Allah na Allah ni mbora wa watoao riziki.
तू उनसे कह जो कुछ अल्लाह के पास है वो खेल की बात बल्कि तिजारत से भी अच्छा है, बेहतर रिज़्क देने वाला है।
Sura ya 62 aya ya 10 mpaka aya ya 12.
Leo ni Ijumaa, Ijumaa ya mwisho
इस रमज़ान का,
ya mwezi wa Ramadhani,
और जैसा
na kama ilivyo kawaida siku hii Waislamu wengi
ज़्यादा लोग
zaidi hujitahidi
और ख़ास तवज्जो से
kusali sala ya Ijumaa.
जुमे को नमाज के हाज़िर
Kwa bahati siku hizi shule pia zimefungwa, ndio maana leo mahudhurio ni mazuri zaidi kuliko kawaida, ingawaje katika siku za kawaida pia mahudhurio huwa yanaridhisha.
पाक से इस लिहाज से भी हाज़िरी।
Katika aya nilizozisoma za fungu la mwisho la sura Al-Juma, Allah ametufafanulia vizuri umuhimu wa sala ya Ijumaa.
जुमा के आखिरी रुकू की आयात हैं,
Hivyo kusali sala ya Ijumaa ni muhimu mno machoni pa Allah.
इनमें अल्लाह ताला ने
Allah ameeleza waziwazi ya kwamba inaponadiwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa, msionyeshe uzembe wa aina yoyote, bali fikeni haraka msikitini kwa ajili ya sala, hata kama mmetingwa na shughuli ya namna gani.
जुमों की जुमे पर हाज़िरी अल्लाह ताला की ज़रूरी। अल्लाह ताला ने
Muda huo huwa ni kilele cha biashara, na mfanyabiashara huweza kupata hasara ya mamilioni yaondokapo kwenye biashara yake. Lakini bila kujali hasara hizo, inabidi afike msikitini kwa ajili ya sala,
फौरी तवज्जो देते नमाज के लिए हाज़िर हो जाओ,
kwa sababu kufika kwake msikitini na kusikiliza hotuba na kusali sala ya Ijumaa ni bora mara elfu kuliko biashara yake na kazi nyingine za kidunia.
चाहे का दुनियावी काम और तिजारत
Mtu atambuaye uhakika wa ibada ya Ijumaa ndiye anayetambua uzito na umuhimu wake.
जो है एक कारोबारी आदमी के लिए लाखों करोड़ों के नुकसान
Allah anasema kuwa mwenye kutambua uhakika wa Ijumaa ataitanguliza sala ya Ijumaa juu ya biashara na kazi zake nyingine za kidunia.
फिर भी लाखों करोड़ों के,
Kisha Allah anasema kuwa mnao uhuru baada ya sala ya Ijumaa, nendeni mkafanye biashara zenu na shughuli zenu. Allah atatia baraka katika biashara na kazi zenu.
क्योंकि नमाज की हाज़िरी,
Lakini ieleweke ya kwamba msiishie kwenye sala ya Ijumaa tu,
की नमाज अदा करना और इमाम
bali saa zote mumkumbuke Allah. Mkifanya hivyo mtapata maendeleo zaidi ya kiroho na ya kidunia pia.
तिजारतों, कारोबारों से
Wamkumbukao Allah hujikumbusha haya pia kwamba mbali na sala ya Ijumaa inatulazimu kusali sala nyingine tano zilizofaradhishwa, na biashara au neema nyingine zote zitapatikana kwa fadhili za Allah tu.
ज़्यादा बेहतर। लेकिन इसका एहसास तो ही हो सकता है जो
Basi ufaulu unategemea kumkumbuka Allah na kufanya ibada yake, kuzingatia sala ya Ijumaa, kumkumbuka Allah na kujitahidi kuitendea haki ibada yake.
होता है यकीनन
Kusiishie kwenye Ramadhani, bali jinsi zielezavyo aya hizi kwa uwazi kabisa.
तिजारतों को, कारोबारों सानवी
Hii ni amri ya kawaida kwa ajili ya sala zote za Ijumaa, ni amri ya kawaida na mahsusi vile vile.
कि अल्लाह ताला ने ये भी फरमा दिया कि नमाज फिर तुम्हें आज़ादी
Wakati fulani Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam akieleza umuhimu wa sala ya Ijumaa alisema, siku ya Ijumaa ni siku ya Idi, na Idi hii ni bora zaidi kuliko Idi nyinginezo.
और अपने दुनियावी बेशक मसरूफ़ हो जाओ, अल्लाह ताला तुम्हारे बरकत अता फरमाएगा।
Kwa ajili ya Idi hii kuna sura Al-Juma.
लेकिन
Kisha Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam anasema, ilipoteremka aya hii, al-yauma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu.
ये अपनी इबादतों को
Myahudi mmoja alisema, mngeifanya siku hiyo iwe siku ya Idi, au kwamba tulipoteremshiwa aya hii tungeifanya siku hiyo kuwa ni siku ya sikukuu.
बल्कि खुदा ताला हर वक्त
Hapo Hadhrat Umar radhiallahu anhu akamjibu, kwetu Ijumaa ndio Idi, kwa sababu aya hiyo pia iliteremka siku ya Ijumaa.
अल्लाह ताला के ज़िक्र की तरफ पहले से बढ़कर कामयाबी
Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalamu anasema, lakini watu wengi wameghafilika juu ya Idi hii, yaani Idi ambayo Allah ameamrisha kuiadhimisha katika kila juma.
अल्लाह ताला का ज़िक्र करने वाले याद रखते तो इस बात को भी याद रखते हैं
Na siku hiyo Allah alitoa habari ya furaha ya kukamilisha dini na neema zake.
हमने असर की नमाज
Haitiliwi maanani kama ipasavyo. Watu wanadhani ya kwamba kusali sala ya Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, Jumaatul Wida, tutapata thawabu za sala za Ijumaa zote.
फ़राइज़ में दाखिल मगरिब नमाज कि ये नमाज़ें
Basi yatupasa tulinde kwa umakini ibada zetu na sala za Ijumaa.
और दुनियावी कारोबार
Kuna haja ya kuzipa umuhimu sala za Ijumaa nyingine kama tuipavyo umuhimu sala ya Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani.
या अल्लाह ताला के
Allah anasema kila muumini wa kweli anapaswa kuzingatia hili, lakini wengi wanaghafilika kwalo na wanapoteza sala zao za Ijumaa kwa sababu ya biashara zao na mambo mengine ya kidunia yanayowavutia.
बस कामयाबी अल्लाह ताला के ज़िक्र और उसकी ये जुमे की पाबंदी
Allah anasema, Mnatakiwa kufahamu kwamba yaliyoko kwa Allah ni bora maradufu kuliko vitu hivi vya kidunia, utajiri na maridhawa yake.
का अदा करने की Ramzan तक ही
Allah ndiye mwenye kuruzuku. Basi haya ni mambo ambayo yamfaa kila muumini kuyazingatia, hususan sisi Waahmadia tuliomwamini imamu wa zama hizi.
बल्कि जहाँ जुमों के बारे में भी हुक्म है, ख़ास तौर पर हुक्म
Khalifa mtukufu wa kwanza alikuwa akisema kwamba waaminio wa kweli ni Waahmadia waliomwamini imamu wa zama.
ख़ास भी
Basi kuamini huku kunatupa wajibu wa kujitahidi kutenda sawa na mafundisho ya Allah na kutii amri zake zote.
जगह जुमे की अहमियत बयान करते तो ईद का दिन
Tusiwe wapenzi wa tamaa zetu za dunia, bali tuwe tunaopendelea kutafuta zaidi radhi ya Mola wetu.
Eid दूसरी और किस तरह अफजल है
Lakini kuna wengi kati yetu wanaosahau kuwa kwa nini tulimwamini Masihi na Mahdi aliyeahidiwa.
इस ईद के लिए, यानी सूरज
Yeye alikuja kutuimarishia uhusiano wetu na Allah.
तौर पर अदायगी की तरफ तो
Alitumwa ili kutufundisha kutoa kipaumbele katika kutafuta radhi ya Allah na mapenzi yake.
जुमे की फरमाते हुए
Isiwe hivi ya kwamba tunasali au kufanya maombi tunaposhindwa kupata matamanio yetu ya kidunia, ndipo tunainama mbele ya Mungu kwa ajili ya kutimiza matakwa yetu ya kidunia, au kwamba tusitambue umuhimu wa radhi ya Allah na kuiendea.
अकमलतु लकुम
Badala yake tunayapa umuhimu matamanio na mahitaji yetu ya kidunia.
आज
Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalamu alisema, mimi nasema kwa kweli ya kwamba hii ni sikukuu aliyoitoa Allah kwa wenye bahati njema.
मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन शामिल कर दिया।
Waliobarikiwa ni wale wanaojinufaisha nayo.
जब ये आयत उतरी,
Ninyi mlioungana nami, msijifaharishe asilani juu ya jambo hili kwamba mmekwisha yapata yote mliyotakiwa kuyapata.
ने कहा शायद के कर लेते
Ni kweli kwamba mpo karibu zaidi na bahati njema kuliko makafiri wamchukizao Allah kwa kukataa kata kata na kufedhehesha.
Eid करते।
Na huu pia ni ukweli kwamba mkifanya amali njema na mtajaribu kujiepusha na ghadhabu ya Allah.
तो हज़रत उमर ने
Lakini ukweli ni huu kwamba mmekaribia ile chemchemu ambayo wakati huu Allah ameianzisha kwa ajili ya uhai wa milele.
जुमे के
Naam, ingawa kwenu kunywa maji ya humu bado, basi ombeni uwezo kwa fadhili za Allah na rehema zake ili awanyweshe hata mshibe, maana hakuna kinachoweza kufanyika bila ya Allah.
फरमाते बहुत से लोग इस ईद से बेखबर जो ईद को मनाने का हुक्म दिया,
Kisha Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam anasema, mimi ninajua ya kwamba kwa yakini kwamba yeyote atakayekunywa katika chemchemi hii hataangamia, kwa kuwa maji haya yanaleta uhai na kuepusha na maangamizi na kulinda dhidi ya mashambulizi ya sheitani.
दीन के मुकम्मल होने की अल्लाह ताला इसलिए
Ni ipi njia ya kujinywesha katika chemchemi hii?
कि रमज़ान
Ni hii ya kwamba toeni haki mbili alizowafaradhishia Allah.
ख़ास तौर पर होगा
Kwanza haki ya Allah, pili ni haki ya viumbe wake.
ले लेंगे।
Hapa Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam amebainisha waziwazi ya kwamba tujitahidi kutenda sawa na mafundisho ya Allah, na baada ya kumwamini tufanye juhudi za kuinua viwango vya ibada zetu na kutoa haki za viumbe ipasavyo.
बस बहुत फ़िक्र के साथ है कि हर मोमिन को
Kama si hivyo, basi hatutaweza kupata fadhili za Allah. Kwa kunywa maji ya chemchemi hii, yatupasa tubadili vipaumbele vyetu.
इस बात का बहुत से
Siku moja Khalifa mtukufu wa kwanza radhiallahu anhu alisema kauli hii ya Hadhrat Ahmad alayhi salam kwamba sisi bado kunywa katika chemchemi hii, nilifikiri kwamba huenda isije ikanihusu mimi.
कारोबार और जुमे ज़ाया अल्लाह ताला फरमाता है
Cheo na hadhi ya Hadhrat Khalifatul Masih wa kwanza radhiallahu anhu ni bayana kwa kila mmoja wetu, maana Hadhrat Ahmad alayhi salam mwenyewe alimheshimu sana.
कि तुम्हें पता ताला के पास है वो इन दुनिया दौलतों से बहुत,
Iwapo hata yeye anafikiri hivi, basi sisi tunatakiwa kutoa umuhimu na uzito wa namna gani katika swala hili?
और अल्लाह ताला ही है।
Na kwa
बस ये बहुत अहम और
kuwa tujitahidi kwa kiasi gani ili kunywa katika chemchem hii na kutimiza haki ya baiati yetu.
काबिल तवज्जो अमर, और ख़ास तौर पर जो इस
Hivyo ili kutoa haki ya Allah ni lazima kuitafuta radhi yake.
तवज्जो की ज़रूरत है।
Ni muhimu kuhakikisha ya kwamba tunaitendea haki ibada ya Allah, kwani shabaha ya kuumbwa kwetu ni kumwabudu Allah kama asemavyo, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu.
अव्वल कि असल मोमिन ही हैं जिन्होंने जिम्मेदारी डाली अल्लाह ताला की तालीम के मुताबिक करें
Hapa Allah ameeleza kinaga ubaga
और अल्लाह ताला के हुक्मों
shabaha ya maisha yetu.
पर
Hakusema kwamba mmetii amri yangu kwa kusali sala ya Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani na kuitendea haki ibada yangu, bali ananena kwamba hili ni tendo la kudumu mnalopaswa kulifanya tangu kupata kwenu fahamu hadi pumzi yenu ya mwisho maishani.
दुनियावी ख्वाहिशात के अल्लाह ताला की रज़ा
Hivyo
हासिल करना हमारी तरजीह हो,
msitegemee sala ya Ijumaa moja tu,
लेकिन हम जो इस बात को भूल जाते हैं।
bali kila Ijumaa ina umuhimu wake.
हज़रत मसीह मौऊद
Kwa hiyo baada ya kutufahamisha utekelezaji wa ibada ya Ijumaa, Allah hasemi kwamba mmenitendea haki kwa kusali sala ya Ijumaa au sala nyingine za kawaida,
किस लिए माना? आप तो हमें खुदा ताला से ताल्लुक़ मजबूत करने के लिए आए थे,
au kwamba ibada zenu hizi zimenisaidia chochote, au nilihitaji ibada zenu na sala zenu.
इसलिए आए थे कि सब तरजीहात से और बड़ी अल्लाह ताला
Bali Allah anasema siku ya Ijumaa mnapokuja msikitini na kusikiliza hotuba na kusali sala ya Ijumaa na kumkumbuka Allah, kuna kipindi ambacho Muislamu amuombapo Allah chochote, Allah humpa kitu hicho, maadam ni mbali na vitu vilivyoharamishwa.
और उसका प्यार अल्लाह ताला के दुआ
Hivyo basi kipindi hicho na wakati huo na saa hiyo si kwa ajili ya Ijumaa fulani maalum tu, bali ni katika kila Ijumaa.
पूरी इन ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए
Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifafanua umuhimu wa sala ya Ijumaa alisema, mtu anayemwamini Allah na siku ya mwisho amefaradhishiwa kusali sala ya Ijumaa, isipokuwa mgonjwa, msafiri, mwanamke, mtoto na mtumwa, kwa sababu hawa wote wana udhuru.
कि अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने की, और हम अपनी ख्वाहिशात याद को ही अहमियत देने वाले।
Yule aliyeghafilika juu ya sala ya Ijumaa kutokana na biashara, mchezo na upuuzi, Allah naye hatomjali.
इस्लाम फरमाते हैं, मैं सच सच कहता हूँ
Bila shaka Allah ni mkwasi na asifiwaye, hahitaji chochote kutoka kwetu, bali yeye ndiye mlipaji mkuu. Basi kulipa huku kwa Allah kunamtaka mu'min amhimidie.
जो इससे फ़ायदा जिन्होंने मेरे साथ ताल्लुक़ पैदा किया है, इस बात पर हरगिज़ हरगिज़
Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam pia alisema, siku ya Ijumaa malipo ya mema huongezeka maradufu.
हो जाओ जो कुछ तुमने पाना ये सच है।
Wema hasa ni kufuata amri ya Allah. Hivyo kwa kutafuta radhi ya Allah, muumini atii amri yake, na amri mojawapo ni kufika msikitini kwa ajili ya sala ya Ijumaa na kumkumbuka Allah.
करीब आदत पानी जिन्होंने अपनी
Basi huu ni wema mkubwa mno.
तौहीन को नाराज़ किया
Tena Allah atampa thawabu nyingi zaidi muumini atendaye mema na kutekeleza ibada na kusali sala ya Ijumaa kwa nia ya kupata radhi yake tu, bila ya tamaa yoyote ya kidunia.
कि और ये भी सच है तुमने हुस्न खुदा ताला के गज़ब से अपने आप को नहीं,
Kuhusiana na kuacha kusali sala ya Ijumaa bila ya udhuru, kuna onyo lililotolewa na Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yule aliyeacha sala ya Ijumaa bila sababu ataandikwa mnafiki katika daftari la matendo.
लेकिन बात यही है जो इस वक्त खुदा ताला के लिए पैदा किया है। हाँ
Yule anayeacha sala za Ijumaa tatu kwa uzembe, Allah hupiga muhuri juu ya moyo wake.
की है ताला के से चाहो
Basi hili ni jambo la kutisha mno, kwani mtu akishapigwa muhuri taratibu hunyimwa pia uwezo wa kutenda mema.
लाए, क्योंकि खुदा ताला के नहीं हो सकता।
Kadhalika kusali sala ya Ijumaa kwa moyo mzito huzaa unafiki.
ये मैं यकीन जानता हूँ
Kwa hivyo ni jambo la kuliogopa sana, na ipo haja ya kuzingatia mambo haya.
पिएगा, क्योंकि ये पानी ज़िंदगी बख्शता
Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, njooni msali sala ya Ijumaa, maana mtu akizoea kukosa sala ya Ijumaa hatimaye atakosa pepo ilhali anastahili kuipata.
से महफूज करता खराब होने का यही कि खुदा ताला
Maana yake ni hii ya kwamba mtu huyo anatenda mema mengi yanayoweza kumuingiza peponi, lakini kurudi kwake nyuma kunamkosesha pepo hiyo.
दो हक और पूरे तौर पर अदा करो
Basi Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alihimiza mara kwa mara kusali sala ya Ijumaa, na pia aliwaonya wasiosali sala ya Ijumaa bila udhuru wowote.
है और मखलूक का। बस हज़रत फरमा दिया कि अपने अमल
Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusema hata mara moja kuwa salini sala ya Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani na mtasamehewa, bali alisema kwamba wasiosali sala ya Ijumaa kutokana na biashara, mchezo, burudani na kazi zao za kidunia, Allah naye hatawajali.
के मुताबिक और को लिबास के मयार और अगर ये
Mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba alama ya muumini wa kweli anayeitendea haki ibada ya Allah ni hii ya kwamba akishasali sala moja husubiri sala nyingine, na akishasali sala ya Ijumaa hufikiria na kusubiri sala ya Ijumaa ijayo, na amalizapo mwezi wa Ramadhani huwaza kuhusu Ramadhani ijayo.
ताला के के लिए ने
Sio yule anayepoteza sala zake za kawaida na za Ijumaa kutokana na biashara na tamaa zake za kidunia.
फरमाया, जो ये फरमाया है
Hivyo tunatakiwa tuelekeze umakini wetu kwenye ibada, na tunahitajika kuweka vipaumbele vyetu.
पानी पीना अभी बाकी है, ख्याल कि नहीं,
katika njia iliyonyooka.
तो खलीफत मसीह अव्वल का जो मुकाम है
Tufanye jitihada za dhati za kumpata Allah na kumfikia. Na ili kumfikia Allah ni muhimu kutambua kwamba maneno matupu hayavunji mfupa.
बहुत
Tukichunguza kidogo, tutabaini ya kwamba matendo yetu hayaonyeshi kutambua vizuri cheo, hadhi na thamani ya Allah.
आप इस में हैं तो हमें किस हद तक शिद्दत से इसकी फ़िक्र होनी चाहिए,
Ni kwamba kutokana na hali zetu za kimatendo hatuwezi kusema kuwa tunamtambua Allah ipasavyo, bali hata maombi yetu aghalabu huwa ni kwa ajili ya tamaa zetu binafsi.
इस बैत का हक अदा करने वाले
Kama maombi yetu yangekuwa kwa ajili ya kumfikia Allah, basi tungefanya maombi kwa kudumu, tusingengoja sala ya Ijumaa tu, bali tungesubiri kila sala kwa hamu.
अल्लाह ताला का करना ज़रूरी है।
Lakini kama nilivyoeleza, kwa kweli hatufahamu vyema.
इस बात को सामने रखना ज़रूरी है कि हमने अल्लाह की इबादत नहीं है, अल्लाह ताला ने तो हमारी पैदाइश
Sisi tunaipa haja ya muda na ya dharura umuhimu mkubwa kuliko haja kubwa na ya kudumu. Tunaacha sala za kawaida na sala za Ijumaa kwa sababu ya faida zetu ndogo za muda, tukijiaminisha ya kuwa tutamuomba radhi Allah baadaye naye atatusamehe.
मुकर्रर फरमाया, जैसा कि फरमाया कि वमा
Kwa hivyo tufanye kazi zetu za kidunia kwanza. Mfanyabiashara anasema, mteja huyu asiniponyoke, maana sijui kama nitampata tena mteja kama huyu.
और मैंने जिन्नों और इंसानों को इबादत के लिए पैदा किया। ताला ने
Tuendapo kwa mkuu fulani kwa ajili ya shughuli zetu, huwa tunajitahidi kumridhisha na hata tunaogopa kumwambia muda wa sala au muda wa Ijumaa umewadia na hivyo nataka kwenda kuswali, asije akakasirika nami nikakosa maslahi fulani.
तुमने मेरे और मेरे बल्कि ये फरमाया कि एक मुस्तकिल और तुमने
Iwapo mtu anapatwa fikra hii, basi mtu huyo vipaumbele vyake ni tofauti kabisa, kwani anaitanguliza dunia juu ya radhi ya Allah.
होश में आने से लेकर दुनिया को रुखसत होने बस साल
Kuna matamanio mengi kama haya ambapo hupewa kipaumbele kuliko kuitafuta radhi ya Allah.
जुमा ही
Wakati huu huwa tunasahau kwamba iwapo tunamsahau Allah na kutanguliza tamaa za kidunia juu ya amri zake, basi ni kama alivyoeleza Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, Allah naye hatowajali watu wa namna hii.
ये नहीं अदा करना
Pamoja na kustahili kwao kupata pepo, watashindwa kuingia peponi kutokana na uzembe huo.
वाले बंदे ताला को फ़ायदा
Hivyo muumini anapaswa kuzingatia siku zote ya kwamba biashara yangu na kazi zangu zinaweza kupata baraka kwa fadhili za Allah tu.
या अल्लाह ताला इलाही की ज़रूरत थी,
Na kwa kuwa baraka hupatikana kwa fadhili za Allah, kwa nini basi nisijitahidi kwanza kutoa haki za Allah?
तुम जुमों पर आते हो, सुनते हो, उस दौरान ज़िक्र इलाही करते हो,
Hii ndiyo kanuni ambayo wote wanatakiwa kuifahamu. Iwapo tutaifahamu vyema kanuni hii, misikiti yetu itajaa waumini hata katika siku za kawaida, mbali na mwezi wa Ramadhani, bali itaonekana kuwa midogo.
इसमें ऐसे वक्त बंदा अल्लाह ताला से जो अल्लाह ताला उस
Na hivyo ndiyo shabaha ya ujio wa Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam, ya kwamba yeye alikuja kumuunganisha mwanadamu na Mola wake, na hiyo ndiyo shabaha ya baiati yetu, ya kwamba tujitahidi kuungana na Allah na kujenga naye uhusiano imara na kuwa watumishi wake wa kweli.
यानी अल्लाह ताला से काम के अलावा तो हर जुमे कर लेते। अब ये घड़ी,
Sala zetu za kawaida na za Ijumaa, saumu zetu, idi zetu, zote ziwe kwa ajili ya kupata ukaribu na Allah na kuungana naye.
ये लम्हा ख़ास जुमे के लिए बल्कि हर जुमे के लिए।
Allah amelazimisha saumu ya Ramadhani kila mwaka ili muumini aweze kujitahidi kuinua viwango vyake vya ibada katika mwezi huu mmoja na kuviendeleza katika Ramadhani ijayo, apige hatua za maendeleo, si kwamba arudi nyuma na kufikia pale alipoanzia.
फिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिलाते हुए फरमाया कि और यौम आखिरत
Isitokee ya kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani tunarudi kwenye hali yetu ile ile ya zamani. Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam ametufundisha ya kwamba iwapo leo yetu si bora kuliko jana, basi sisi si waaminio wa kweli.
औरत के बच्चे के
Kwa hiyo leo hatukujumuika kwa ajili ya kuiaga Ijumaa, bali tumejumuika hapa ili kufanya maombi kwa ajili ya kuimarisha na kukuza mema yetu, ibada zetu na mapenzi yetu kwa Allah.
उनकी बात जिसने लाह लाभ की वजह से
Leo yatupasa kufunga ahadi ya kuwa tutazidi kukuza na kuimarisha uhusiano wetu na Allah insha Allah.
लापरवाही बरती, अल्लाह ताला भी उससे सलूक करेगा।
Tunaweza tu kufanya ahadi hii na maombi haya iwapo tunatambua umuhimu wa ukaribu na Allah. Ikiwa tunamaizi thamani ya jambo hili na ikiwa tunamwamini Allah ya kuwa yumuweza wa yote, chimbuko la nguvu zote na mtengenezaji bora wa mambo yote, lakini ikiwa tunajali biashara na mchezo zaidi kuliko Allah, basi hali yetu ni kama ya watoto wasiojali almasi na kuziona sawa na goroli za kuchezea.
बल्कि वो तो नवाजता है और एक मोमिन से कि उसकी
Khalifa mtukufu wa pili radhiallahu anhu akielezea tukio fulani alisema, Wakati wa safari yangu kwenda Maka kuhiji, nilipokuwa huko Mumbai nikisubiri jahazi, rafiki mmoja alinisimulia ya kwamba siku chache zilizopita takriban almasi 105 za sonara fulani zilidondoka alipopita sokoni.
का अजर कई गुना बढ़ जाता है। अल्लाह ताला की रज़ा के लिए
Baadhi yake zilikuwa kubwa zaidi na baadhi zilikuwa ndogo. Akatoa taarifa kwenye kituo kikuu cha polisi ambao walisambaza taarifa hizi kwenye vituo vingine vidogo.
तो एक बहुत
Siku chache baadaye mtu mmoja akazileta almasi hizi kwenye kituo cha polisi na kusema ya kwamba niliwakuta watoto wakichezea, na nilipowauliza mmoja wao akajibu, nilizikuta goroli hizi zimefungwa katika karatasi nikaziokota.
कदर सवाब अल्लाह ताला और इबादतें
Nikamuuliza zingine ziko wapi?
कि मैंने
Akasema niliwagawia watoto wengine wa mtaani kwangu. Ilhali almasi zile zilikuwa na thamani ya lukuki kadhaa za rupia, lakini yule mtoto hakujua thamani yake, ila alizichezea tu mchezo wao wa goroli.
के बारे में का ये
Hadhrat Muslih Maud radhiallahu anhu anasema endapo angeokota baba yake, bila shaka angejitahidi kuzificha au pengine angehamia mji mwingine na kuziuza huko, lakini machoni pa mtoto almasi zile hazikuwa na thamani yoyote, bali alizichukulia kama goroli na kuzigawa kwa watoto wenzake. Kama angeokota tamtamu, asingeweza kugawa kwa furaha ambayo alizigawa zile almasi. Watoto wengine bila shaka walipokuwa wanamuomba almasi hizi, yeye itakuwa aliwaambia nina goroli 105, basi nanyi pia chukueni, akawagawia. Lakini angeokota tamtamu asingegawa kiasi hicho, bali angesema kwamba nitazila mwenyewe.
जुमों पर आना
Ni kwamba machoni pake tamtamu zilikuwa na thamani zaidi kuliko almasi.
बस बड़े
Hali kadhalika Hadhrat Muslih Maud radhiallahu anhu anasimulia kisa kingine ya kwamba mtu mmoja alipokuwa anapita porini akaishiwa kabisa chakula na njaa ilimuuma sana, lakini hakuwa na chochote.
पीछे रहते रहते जन्नत से पीछे रह जाता,
Mara akakiona kifurushi njiani, akakiokota kwa furaha, akitarajia kuwa labda mle ndani mtakuwa na mahindi au kitu chochote chakula.
हालांकि वो जन्नत का अहल होता है,
Ndipo akakichana kwa kisu na akakuta almasi ndani yake.
रहता रहता
Basi alizitupa kwa dharau, kwa kuwa wakati huo mahindi au kipande cha chapati kilikuwa na thamani kubwa zaidi kuliko almasi machoni pake.
बेशुमार तलकीन फरमाई,
Kwa hiyo thamani ya kitu hutegemea elimu na haja ya kitu hicho.
इंतज़ार भी फरमाया।
Hivyo baadhi ya watu sawa na fikra zao na haja zao hulipa jambo umuhimu.
एक मौके पर भी
Huwa wanatafuta vitu vidogo vidogo na kudharau umuhimu wa mambo ya maana.
तो इसलिए तुम बख्शे
Na hili ni jambo linaloonekana katika suala la kutafuta radhi ya Allah na kutimiza matamanio ya kidunia.
कि जैसा कि
Wapo watu wengi duniani wafanyao matendo ya aina hii, na mtu kwa kushindwa kuelewa au kwa elimu ndogo hudharau mambo muhimu na kutoa kipaumbele kwa mambo yasiyo na umuhimu.
आपने ये फरमाया है छोड़ने वाले से
Kuhusiana na kufanya maombi, Hadhrat Muslih Maud ameeleza jambo moja zuri la kielimu.
अदायगी में करने वालों से
Kabla sijabainisha hilo, ningependa nieleze hapa ya kwamba watu wengi huwa wananiuliza ya kuwa sisi tunafanya maombi tena kwa uchungu mkubwa, lakini maombi yetu hayapokelewi.
सिर्फ जुम्मों तक बल्कि हज़रत
Kwa kawaida huwa nina wajibu sawa na aya ile ambayo niliifafanua katika hotuba yangu ya kwanza ya mwezi huu wa Ramadhani. Allah anasema, mimi nipo karibu na waja wangu na ninasikia maombi yao, kama asemavyo, ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun.
हक अदा उसे बताया, एक नमाज और एक जुमे से दूसरे जुमे की फ़िक्र में रहता है,
Hadhrat Muslih Maud akitolea ufafanuzi aya hii alisema, hapa neno da'wata da'i hayamhusu kila muombaji, ni waombaji mahsusi ambao mchana wanafunga swaumu kwa ajili ya Allah na kusali sala za faradhi na kumkumbuka na kulinda sala zao za Ijumaa, na uingiapo usiku wanamuomba Allah kwa khushu'i kubwa. Bila shaka neno dai linaweza kumhusu kila anayeomba, lakini hapa kwa kuwa mambo yanaelezwa kwa mnasaba wa mwezi wa Ramadhani, kwa vyovyote iwavyo, hao ni watu wanaotekeleza ibada zao kwa ajili ya Allah tu. Hivyo wale wanaotekeleza ibada zao katika mwezi wa Ramadhani wakimhalisishia Allah, wanaendelea na ibada hizi katika siku nyingine za kawaida za mwaka.
लेकिन हम गौर करें
Watu hawa hawafanyi maombi kwa ajili ya tamaa za kidunia, bali wanafanya maombi ili kumfikia Allah.
और उसकी कदरों की
Allah anasema, wakisahau kila kitu wakafanya maombi ya kunipata mimi, basi mimi lazima nitayasikia maombi yao.
अमली हालतें ऐसी
Huu ndio ufafanuzi wa neno dai, muombaji, aliyoutoa Hadhrat Muslih Maud radhiallahu anhu. Muradi wake ni huu ya kwamba Allah anasema jitahidini kunipata mimi. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, yani wanapouliza juu yangu kwamba mimi niko wapi, wanataka kunifikia, hawaombi chakula wala ajira wala mahitaji mengine ya kidunia, ila wanauliza Allah yuko wapi, maana tunataka kukutana naye.
मुश्किल मिजाजी हो,
Basi Allah anasema wanayo hamu kubwa ya kukutana na Mola wao, basi lazima nitakutana nao.
ज़्यादा
Allah hakusema kwamba yule aombaye ajira au chakula au utajiri au mwanamke wa kuoa kwamba lazima nitasikiliza maombi yao. Bila shaka imetazamwa ya kwamba wale wanaoomba vitu hivyo na wakidai kwamba tulifanya maombi kwa machozi na khushui lakini hayakupokelewa, huwa ni watu wafanyao ibada kwa muda tu.
और अपने माफ़ी मांग लेंगे,
Wanajielekeza kwenye ibada, sala na maombi wanapokuwa na shida fulani. Jazba yao huwa ni ya muda tu. Wengine wanaandika ya kwamba tulifanya maombi kwa unyenyekevu lakini Allah hakuyakubali. Allah hajasema popote kuwa nitatimiza tamaa zenu zote za kidunia na kupokea maombi yenu, ila kama ni kwa ajili ya kuleta mabadiliko mema nafsini mwenu na kwa shauku ya kumfikia Allah.
के लिए
Tukifanya maombi hapo, Allah anasema mimi nitasikia maombi yao na nitakuwa rafiki wa mja wangu.
कि उसका
Nikiwa rafiki wa mja wangu, nitasimama pamoja naye, nitatimiza matamanio yake na nitapigana na adui yake.
मेरा नमाज का वक्त हो गया, पढ़ने जा रहा हूँ, जुमा पढ़ने जा रहा हूँ,
Hadhrat Muslih Maud radhiallahu anhu alisema baadhi ya maudhui hayadhihiriki kwa maneno, bali huwa yamefichika katika sentensi hii, na hii ndiyo hali iliyopo hapa.
नाराज़ अगर ये ख्याल आता तरजीहात बिल्कुल मुख्तलिफ है।
Maana ya neno dai sio kila muombaji, bali ni yule anayemuomba Allah.
दुनिया
Mungu anasema waja wangu wanaponikimbilia, ndani mwao huzalika shauku na mapenzi ya kupita kiasi, na hupiga kelele kuwa Mola wetu yuko wapi.
अल्लाह ताला के हासिल करने की तरजीह पर इसी तरह की बहुत जो अल्लाह ताला के मुकाबले
Basi waambie kwamba mimi sikatai maombi ya muombaji, lazima nitasikiliza maombi yake.
रखने के बजाय
Watu hufanya maombi kwa ajili ya mambo ya kidunia, na maombi yao yanapokosa kupata kubuli humkatia tamaa Allah, kama nilivyosema awali. Mathalan, mtu anayetafuta ajira, wengi hutuma maombi ya ajira. Mtu mmoja anaweza kamzidi mwenzake kiakili na ujanja, na huyu ndiye atakayepata ajira. Lakini huyu wa kwanza aliyekosa akisema nilifanya maombi kwa bidii, basi huenda yule mwenzake naye alifanya maombi kwa bidii kubwa zaidi na akapata ajira hiyo.
दुनियावी पीछे कर,
Vivyo hivyo katika mambo mengine ya kidunia ndivyo inavyokuwa.
अल्लाह ताला फिर
Vitu vya kidunia vina mipaka yake, na kutakuwa na nafasi moja, mbili au chache za ajira, kwani mambo haya yana ukomo. Lakini Allah hana ukomo wala mpaka wowote.
इस लापरवाही की वजह से
Kwa hiyo tukifanya maombi ili kumpata Allah, kila mmoja wetu anaweza kumpata kwa sharti aombe kwa unyenyekevu na kutii amri zake. Na haya ndiyo aliyoyaeleza Allah kwamba faliyastajibuni, muniitikie.
और मेरे काम भी
Pia mtu awe anajali shani bora na iliyotukuka ya Allah, awe anaitambua almasi, wala asichukulie hii kuwa kama goroli.
और जब अल्लाह
Akifanya hivyo atampata Allah, na akimpata Allah ameipata kila neema ya dunia hii.
ताला के हक अदा तो हर एक को
Basi mwanadamu anatakiwa atii kila amri ya Allah na asitegemee kuwa mwezi mmoja tu wa mwaka unatosha kwa ajili ya ibada.
समझ लेंगे। नमाज़ों के
Asidhani kuwa sala ya Ijumaa ya mwisho ndiyo njia ya kumfikishia katika ufaulu, bali tunatakiwa kumtawakali Allah kikamilifu na tusimhini asilan.
जुम्मों पर भी बल्कि छोटी पड़ जाएंगे। और यही हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की खुदा के
Ndipo kwa kweli tutahesabiwa kuwa miongoni mwa wale walioongoka ambao rafiki yao na mlinzi wao huwa ni Allah, ambaye atatimiza mahitaji yao yote kama ilivyo ahadi yake.
यही हमारी कि हम अपने आप और इसके सही
Hivyo basi sisi tuliomwamini Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salam, ni wajibu wetu kunyanyua viwango vyetu vya ibada na madaraja ambayo tumeyafikia katika mwezi huu wa Ramadhani, au tujitahidi kuyafikia.
कुर्ब पाने
Tusijiangushe kutoka hapo, tuendelee kuinua viwango vya sala zetu, tudumishe mahudhurio mazuri Ya sala ya Ijumaa. Tufuate maamrisho ya Allah, tujitahidi kuingia katika wale wanaofanya maombi ili kumpata Allah, na daima tuendelee kuomba dua ya kumpata Allah. Sala zetu na ibada zetu ziwe zenye kutuunganisha na Allah. Allah aendelee kutuwezesha kufikia viwango hivyo. Amin.
वापस दोबारा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.